Hi, naitwa Johaness John na karibu kwenye chaneli hii. Na leo tunalo jambo zuri ambalo tunaenda kushare, na si jingine kwamba ni mambo makuu matano ambayo unatakiwa kuyaacha mara moja kama upo kwenye process za kutafuta mpenzi. Kama unataka mpenzi, unataka wa kuwa naye kwenye maisha yako, na maisha yako ili yawe bora na ya thamani. Bora acha mambo haya matano. Ukishayaacha na kupa uhakika maisha yako hayatoweza kupoteza thamani yake. Lakini kumbuka kwamba hapa duniani usipambane kutafuta watu wakupende, bali pambana kuboresha maisha yako zaidi. Hapo ndo utapata thamani na watu wengi watakupenda, watakukubali, watakuheshimu na utakuwa mkuu kila mahali. Twende moja kwa moja kwenye video ya leo. Video ya leo inazungumzia mambo makuu matano haya hapa ambayo unatakiwa uyaache mara moja kama upo kwenye process za kumtafuta mchumba, kumtafuta mwanamke ama kumtafuta mpenzi wa ndoto zako. Kitu cha kwanza kabisa cha kuacha ni kwamba hutopendwa kama hujipendi mwenyewe. Kumbuka ile heshima unayotaka, ile furaha unayohitaji kwenye maisha, ile amani unayohitaji, ile positive vibe unayoitafuta kwenye maisha lazima inatokana na focus yako ya kuboresha maisha yako, ya kujipenda wewe, ya kujithamini wewe, na hapo itatengeneza chumba kwa watu wengine sasa kuleta upendo. Kwa hiyo yule mpenzi unayehitaji akupende, hatokupenda kama wewe hujipendi, hatokuthamini, hatokuheshimu kama wewe hujiheshimu. Anza kuboresha maisha yako, na hakika yule mpenzi unayemtafuta wataandama usiku na mchana ili kukufuata wewe. Lakini jambo la pili ambalo unatakiwa uache mara moja ili umpate yule mpenzi wa ndoto zako ni kuacha tabia zote zinazopoteza furaha yako kwenye maisha yako. Kumbuka, furaha ndo chembe chembe sahihi ya kuwavuta watu waje upande wako. Kumbuka, ukiwa ni mtu ambaye amenuna, amekasirika, hakuna mtu yeyote atatamani awe karibu na wewe. Ukiwa ni mtu ambaye amechukia maisha yake, haelewi kabisa, amekata tamaa, anajua mama yangu, what is going on? What is this? Umejikatia tamaa, hujioni wa thamani, umechukia maisha yako. Hakuna mtu yeyote atavutiwa na ile tabia. Ukiwa ni mtu ambaye unajutia, ukiwa ni mtu ambaye umebeba visasi, ukiwa ni mtu ambaye unaandamwa na tabia fulani fulani ambazo zinashusha thamani yako, ulevi, uzinzi, vitu vyote ambavyo ni vibaya ambavyo vinaporomosha ile thamani yako, hicho kitu kitakufanya usipendwe kabisa. Hizo tabia ukiziacha, na kupa uhakika utapendwa kila mahali, na hakika nyota yako itang'aa sana. Lakini kitu cha tatu ambacho nakushauri ukifanye mara moja ni kumbuka kuwa wewe lazima usiwe ni mtu wa kuvaa maski, yani wa kuvaa uhusika ambao sio wako. Ili uweze kupendwa na mwanamke, upendwe na jamii, upendwe na mtu yeyote, kubali wewe jinsi ilivyo, simamia wewe jinsi ulivyo. Kama ni uongeaji, ongea jinsi wewe unavyojua. Kama ni kutamka, kama ni uvaaji, kama ni biashara, system nzima ya maisha yako, kuwa wewe. Usibebe uhusika au ukajifanya mimi ni tajiri fulani, kumbe ule uhusika hauna, una fake. Kumbuka itafikia hatua kwamba kile kitu unacho fake kitawekwa wazi na utawapoteza watu wa muhimu, kwa sababu hutoweza kuwapata watu sahihi. Ukiwa umejibebesha uhusika fulani, utajikuta wale wote watakao kuja kwenye maisha yako watakuwa kabisa ni feki, kwa sababu watafata kitu fulani ambacho umekifeki, na wakishakikosa kile kitu wataondoka na utapoteza ile thamani yako. Lakini jambo la tatu, la nne ambalo natamani ulijue uanze kulifanyia kazi kabisa, ni usitegemee kumpata mtu ambaye ni tofauti na wewe jinsi ulivyo. Kumbuka wewe jinsi ulivyo ndo hali halisi itakayoonesha ile thamani yako. Kwa hiyo usipoweza kupambana kuboresha maisha yako, usipoweza kupambana kuwa ni mtu bora, tegemea kuwapata watu wasio bora. Ndio maana unashangaa kwenye maisha, ukiwa level fulani utawapata marafiki Wa level hiyo, lakini kadri unavyozidi kupanda juu utawapata watu wa level nyingine. Kwa hiyo kwenye maisha yako, kila hatua ya maisha utawavutia watu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maana unashauriwa usiwang'ang'anie watu, usiwashikilie watu, usiwaone watu sasa hawa ndo moja kwa moja kwenye maisha yangu. Kumbuka kila daraja unalolipiga kwenye maisha yako utavutia watu wapya, utavutia idea mpya, utavutia watu wapya, utavutia vitu vipya, na kadri unavyozidi kuongeza thamani yako, na watu wa thamani kubwa watazidi kuja kwenye maisha yako. Lakini jambo la nne ambalo natamani lijue na lifanyie kazi, kumbuka, acha kuchimbia kipawa chako, acha kujificha, usiogope wanadamu. Wanadamu wapo tu kwa ajili muda mwingine wa kukupinga au muda mwingine wa kusapoti, wapo muda mwingine wa kukatisha tamaa au muda mwingine wa kutia moyo. Mwanadamu huwa haeleweki kabisa ni nini anahitaji kwa wakati gani na kwa muda gani, hususan inapokuja kuhusu maisha yako. Leo atakupenda kwa sababu ya kitu fulani anataka kutoka kwako, lakini kesho atakuchukia kwa sababu aidha umemnyima kitu fulani au hujamsupport kwa jambo fulani. Mwanadamu ukipambana ili umridhishe akusifie, utachelewa sana kufocus na mambo yako, utachelewa sana kupiga hatua na kufika mbali, kwa sababu umewashikilia watu, oh wanisifie, oh wanione mimi ni bora, oh wanione mimi wa thamani. Kumbuka, kadiri unavyotaka kusthaminiwa na watu unachelewesha mambo. Amua kutoka chini ya pishi, amua kutoka chini ya meza, amua kutoka chini ya chungu. Simama juu ya mlima, jitangaze, jiweke wazi, tamka, hata kama utataja vitu ambavyo sio sahihi kwa wakati huu, hata kama utatamka kwa njia ambayo sio sahihi kwa sasa hivi, lakini kadri unavyofanya kwa mazoea, ukarudia rudia ukarudia rudia, ndo unazidi kuwa bora, unazidi kuongeza kipawa chako, unazidi kuongeza nguvu yako, unazidi kung'aa, kushaini, na hakika utakuwa ni nyota ambayo haitozuilika kwa vyovyote vile. Kumbuka, hakuna taa yoyote inaweza iwashwe halafu iweke chini ya kikombe. Hapana, inawekwa juu kabisa ya meza ili iangaze nyumba nzima. Hakuna mwenge wote huwa unawekwa chini, lakini unawekwaga juu ya mlima ili uangazie sehemu yoyote. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kinang'aa hapa duniani lazima kitoke kule chini kiliko, kiinuke juu na kiweze kumlikwa dunia nzima, iweze kutambua thamani yako. Wewe ni wa thamani dunia nzima, na unaweza kung'aa na kuwa nyota kila mahali, na dunia nzima ikajua yes, kuna mtu ni wa thamani huyu hapa. Lakini jambo la tano ambalo kama unamtaka mpenzi sahihi, kama unataka mpenzi, jua hichi kitu. Kumbuka, usishikilie tabia zinazokurudisha nyuma, zinazoleta majuto, zinazoleta visasi, zinazoharibu future yako. Kumbuka, kuna tabia ambazo lazima uziondoe kwenye maisha yako ili ujenge tabia za thamani. Tabia zina kasumba ya kujifunza na kasumba ya kupotea. Jifunze vitu vilivyo bora. Jifunze tabia bora, anza kupachika tabia bora kwenye maisha yako. Zile mbaya achana nazo. Tabia za majuto, tabia za maumivu, tabia za kutosamehe, tabia za kutosahau, tabia za kuwa mtu mwenye chuki, tabia za kutofurahi, tabia za kutojaribu kuboresha maisha yako, tabia za kuogopa na kujiona si wa thamani. Hizo ni tabia ambazo zitakufanya uzidi kubaki pale pale. Hizo ni tabia ambazo hazitokufanya upige hatua. Hizo ni tabia ambazo hazitaongeza ile thamani yako na nguvu yako. Kumbuka, tabia zisizofaa bora achana nazo. Sema wewe hufai, wewe huwezi ukaniendesha, wewe hutonifata tena. Mimi nina thamani, nina mambo sahihi na kuna vitu ninavyovihitaji, ni lazima nivisimamie, nivitetee na vifanikiwe. Na hapo ndo utaweza kumpata mpenzi sahihi ambaye atalinda thamani yako, kwa sababu una thamani kwenye maisha yako. Nawapenda sana. Usitegemee kupendwa hapa duniani kama hutojipenda mwenyewe, kama hutojithamini mwenyewe, kama hutoonesha uwezo wako wa ndani ambao ulikuwa umefichwa. Sasa umeamua kusema toka nje, jitambulishe na dunia nzima ijue kwamba thamani yangu ipo. Nitaacha jina, nitatengeneza historia na sitokufa kama kivuli hapa duniani. Nawapenda sana.
Mungu awabariki, awape maono na nguvu ya kutambua ile thamani yenu ili mpate wapenzi wa thamani sana hapa duniani. Love you, see you soon.